Msikilizaji mpendwa, na kusalimu katika jina la Yesu. Wewe ambaye unanitazama hapo nyumbani, karibu sana jioni ya leo ili tuweze kushiriki neno la Bwana. Kwa majina yangu ninaitwa Isaac Karithi na nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi ni mhudumu na hudumu katika kanisa la linaitwa AIC Langas. Kanisa letu liko pale karibu na soko la Langas. Ukienda mita 50 kutoka soko la Langas utatupata mahali pale. Hapo ndipo tunapohudumu na pia kumwabudu Mungu wetu. Kwa hivyo nakukaribisha sana. Naamini ya kwamba Bwana atanena nasi na Bwana atatubariki jioni ya leo. Mpendwa msikizaji, ningependa kushiriki jioni ya leo pamoja nawe neno kutoka katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 9 hadi mstari wa 18, na naamini ya kwamba Bwana atatubariki kupitia kwa neno lake. Neno la Bwana linasema hivi asubuhi ya leo katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 4 kuanzia mstari wa 9 na kuendelea. Linasema hivi: Jitahidi kuja kwangu upesi, maana Dema aliniacha akiupenda ulimwengu huu wa sasa, akasafiri kwenda Thesalonike. Kreske amekwenda Galatia, Tito amekwenda Dalmatia. Luka peke yake yupo hapa pamoja nami. Umtoe Marko umlete pamoja nawe, maana anifaa kwa utumishi. Lakini Tikiko nalimpeleka Efeso. Lile joho nililoliacha kwa Karpo huko Troa, ujapo ulilete, na vile vitabu hasa vile vya ngozi. Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu. Bwana atamlipa sawasawa na matendo yake. Nawe ujihadhari na huyo, kwa sababu aliyapinga sana maneno yetu. Katika jawabu langu la kwanza, hakuna mtu aliyesimama upande wangu, bali wote waliniacha. Naomba wasihesabiwe hata kwa jambo hili, hatia kwa jambo hili. Lakini Bwana alisimama pamoja nami, akanitia nguvu, ili kwa kazi yangu ule ujumbe utangazwe kwa utimilifu, hata wasikie mataifa yote. Nami nikaokolewa katika kinywa cha simba. Bwana ataniokoa na kila neno baya, na kunihifadhi hata nifike ufalme wake wa mbinguni. Utukufu una yeye milele na milele. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, kwa jina la Yesu tunakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa sababu unatupenda na uko na mipango mizuri juu ya maisha yetu Bwana. Mfalme wa ajabu, tazama wakati huu tunapoenda kushiriki neno lako, naomba ya kwamba ututie moyo, ya kwamba jioni hii Bwana utaweka matumaini mapya katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Naombea msikizaji wangu Bwana, naomba umpe neema ya kusikiliza, naamini ya kwamba Bwana utatuinua. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Basi mtazamaji, msikilizaji, mtumishi wa Mungu Paul aliweza kuandika kitabu hiki, na wakati aliandika kitabu hiki mtumishi wa Bwana alikuwa pale gerezani, na alimwandikia kijana ambaye alikuwa anaitwa Timotheo, ambaye alikuwa amemlea na alikuwa anamuandaa ili aweze kufanya kazi ya Mungu. Wakati Paul alikuwa akiandika kitabu hiki akiwa pale gerezani, tunaangalia, tunapotazama na maneno ambayo ameandika hapa, inaonyesha ya kwamba huyu mtumishi wa Mungu alikuwa na upweke pale mahali ambapo alikuwa. Paul alikuwa ameshikwa na alikuwa amewekwa pale gerezani kwa sababu ya kueneza neno la Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo alikuwa anapitia katika hii hali ya kwamba wale ambao walikuwa wakifanya kazi pamoja na yeye walimuacha. Na kwa hivyo jioni ya leo mpendwa, nataka kushiriki na wewe neno ya kwamba tunapaswa kuwa kumtumaini Mungu wakati tunapopitia katika mateso, wakati tunapopitia katika hali ambayo ni ngumu katika maisha yetu, tunapaswa kumtumainia Mungu. We should trust God in the times of adversity. Jambo la kwanza ambalo tunajifunza mahali hapa ni ya kwamba wakati ambapo tunapitia katika hali ambayo tunapopitia katika hali ambayo ni ngumu, ya kwamba tunapaswa kumtumaini Mungu, kwa sababu tunapomtumaini Mungu katika maisha yetu, wakati mpendo utakuwa unapitia katika hali ngumu, Mungu atasimama pamoja na wewe. Biblia inasema hapa ya kwamba watu wote ambao walikuwa wakifanya kazi pamoja na Paul walimuacha. Ukisoma mstari wa 16, Biblia inasema ya kwamba katika jawabu langu la kwanza hakuna mtu aliyesimama upande wangu, bali wote waliniacha. Na watumishi wa Mungu ambao walifanya kazi pamoja na Paul walimwacha wote. Kila mmoja alikuwa na sababu ambayo ilifanya aweze kumwacha. Ametoa mfano hapo, anasema mtu anaitwa Demas alimwacha kwa sababu alipenda ulimwengu. Kuna wengine ambao Paul aliwatuma wakafanya kazi mahali pengine, na anasema ya kwamba hakuna mtu ambaye alisimama pamoja na yeye. Na Katika maneno yake mwenyewe anakiri na anasema ya kwamba wakati ambapo watu walipomwacha, anasema ya kwamba katika mstari wa 17 ya kwamba lakini Bwana alisimama pamoja na mimi. Wapendwa, nataka kuwatia moyo na niwaambie kwamba tukimtumainia Mungu katika hii maisha, wakati utafika mahali na ujikute ya kwamba uko na upweke, wakati utajikuta ya kwamba umewachwa na watu, wakati ambapo utajikuta ya kwamba wale ambao walikuwa karibu na wewe sasa wamekuacha ukiwa peke yako. Kuna wakati mwingine watu wako karibu na sisi kwa sababu kuna jambo fulani ambalo wanafurahia ama kuna jambo fulani katika maisha yetu ambalo linawapendeza. Hawa watu walikaa pamoja na Paul kwa sababu walifurahia jinsi ambavyo alikuwa akifanya kazi ya Mungu. Bwana alikuwa akitumia mtumishi wake na watu walikuwa wanafurahia ile huduma ambayo Paul alikuwa anafanya. Na kwa hivyo wakati ambapo shida iliingia na mtumishi wa Mungu akaweza kushikwa, hawa watu waliweza kumwacha akiwa peke yake. Na kwa sababu hiyo mtumishi wa Mungu alikuwa na upweke mpaka anamwambia Timotheo kwamba fanya upesi tafadhali uje kwangu. Wapendwa, nataka kuwatia moyo niwaambie kwamba tukimtumainia Mungu katika maisha yetu, wakati ambapo utakuwa na upweke, wakati ambapo watu watakuacha, Biblia hapa inasema ya kwamba Mungu alisimama pamoja na Paul. Nawe nataka kuambia kwamba Bwana atasimama pamoja na wewe. Haijalishi ni hali gani ambayo unaweza kuwa unapitia katika maisha yako. Tuko na Mungu mbinguni ambaye tunapomtumainia katika maisha yetu, yeye hatatuacha. Yeye anasema ya kwamba hatatuacha, anasema ya kwamba atasimama pamoja na sisi. Paul alikuwa na ujasiri akijua ya kwamba hata kama watu wengine wote wameniacha, Bwana amesimama pamoja nami. Jambo la pili ambalo tunajifunza hapa, mstari wa 17, Biblia inasema ya kwamba lakini Bwana alisimama pamoja nami akanitia nguvu. Mtumishi wa Bwana anasema ya kwamba wakati Bwana alisimama pamoja na yeye, anasema ya kwamba Bwana alimtia nguvu. Wapendwa, kuna wakati ambapo tunaishiwa na nguvu. Kuna wakati ambapo tunakuwa na maswali mengi. Umemtumikia Mungu muda mrefu, umefanya kazi ya Mungu, na inafika mahali ambapo unakata tamaa. Wakati mwingine unasikia kwamba nguvu zimekuishia, hauna nguvu za kuendelea mbele. Nataka kukutia moyo nikwambia kwamba kuna Mungu ambaye anatia watu nguvu. Wale ambao wanamtumainia Bwana anawatia nguvu. Wakati Yesu Kristo alikuwa katika shamba la Gethsemane, Biblia inasema ya kwamba wakati ulikuwa umefika mahali ambapo Yesu Kristo alihitaji kwenda msalabani, na alikuwa akilia akiomba pale katika shamba la Gethsemane kwa sababu ya hali ambayo alikuwa anakabiliana nayo. Na Biblia inasema ya kwamba katika yale maombi ambayo alikuwa anaomba, ya kwamba malaika alitoka mbinguni akaja akamtia nguvu. Hata wewe mpendwa, wakati ambapo unasikia umekosa nguvu, wakati umeishiwa, umekosa matumaini, Mungu anatia watu wake nguvu. Na ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba Mungu akupe nguvu mpya katika safari ya kwenda mbinguni. Tunaposoma kitabu cha Isaiah mlango wa 41 na mstari wa 10, Biblia inasema ya kwamba Bwana alimwambia Isaiah awaambie wana wa Israeli ya kwamba wewe mtumishi wangu, akasema ya kwamba mimi nitakutia nguvu, akasema ya kwamba mimi nitakusaidia, akasema ya kwamba mimi nitakushika na mkono wangu. Wapendwa, Mungu wetu anatutia nguvu wakati ambapo tunapopitia katika mateso. Mungu wetu anatusaidia tunapopitia katika hali ngumu. Mungu wetu anatushika wakati ambapo mambo yanakuwa magumu katika maisha yetu. Na ninakuombea jioni ya leo katika jina la Yesu, umtumainie huyu Mungu, kwa sababu huyu Mungu atakutia nguvu. Bwana atasababisha upate nguvu mpya katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Jambo la tatu wapendwa, ambalo tunajifundisha mahali hapa ni ya kwamba Biblia inaendelea kusema ya kwamba lakini Bwana alisimama pamoja nami akanitia nguvu, ili kwa kazi yangu ule ujumbe utangazwe kwa utimilifu. Mtumishi wa Bwana anasema ya kwamba the reason why God strengthened him, sababu Bwana aliweza kumtia nguvu ni ya kwamba Bwana alikuwa amemteua na alikuwa amemuita aweze kufanya kazi yake. Na kwa hivyo, kwa sababu bado kazi ya Bwana ilikuwa inahitajika Paul aendelee kutenda, ilibidi Bwana amtie nguvu, ilibidi Bwana asimame pamoja na yeye ili aendelee kufanya kazi yake. Na wewe mpendwa, nataka kuambia kwamba hilo jambo ambalo unalitenda katika haya maisha, Bwana atakutia nguvu, Bwana atasimama pamoja na wewe mpaka utimilize malengo yako. Bwana atakusaidia mpaka uweze kutimiliza lile jambo ambalo amekuita uweze kutimiza katika jina la Yesu Kristo. Hiyo kazi ambayo Bwana ameweka ndani yako, Bwana anataka uendelee na hiyo kazi. Kwa hivyo ikifika mahali ukate tamaa, Mungu atakutia nguvu ili uendelee na kazi yake katika jina la Yesu. Jambo lingine pia ambalo tunajifunza mahali hapa ni ya kwamba katika tu mstari wa 17 Biblia inasema ya kwamba lakini Bwana alisimama pamoja nami akanitia nguvu, ili kwa kazi yangu ule ujumbe utangazwe kwa utimilifu hata wasikie mataifa yote, nami nikaokolewa katika kinywa cha simba.
Paul anasema ya kwamba aliokolewa katika kinywa cha simba. Wapendwa, wakati ule kulikuwa na wafalme ambao walikuwa wakaidi sana, ambao walikuwa wakiwatesa Wakristo. Nilisoma mahali fulani ya kwamba walikuwa wanawachukua Wakristo wanawaweka mahali ambapo kulikuwa na umbwa ama simba ambao walikuwa wanafugwa na walikuwa wakiraruliwa na simba. Kwa hivyo hawa wafalme ambao walikuwa wakaidi, ambao walikuwa wanaua Wakristo, Paulo anasema ya kwamba Bwana alimuokoa na vinywa vyao. Na hata sisi Bwana ako na uwezo wa kutuokoa kutokana na mashambulizi ya shetani. Kwa hivyo mpendwa, nakutaka kukutia moyo kwamba tumtumainie Bwana katika maisha yetu. Mtumainie huyu Mungu, kwa sababu unapomtumainia Bwana atasimama pamoja na wewe. Unapomtumainia Bwana atakutia nguvu. Unapomtumainia Bwana atakuokoa kutokana na mashambulizi ya shetani. Tuombe wapendwa. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, tunakushukuru sana asubuhi ya leo kwa sababu ya neno lako, ya kwamba Bwana, wakati ambapo tunapopitia katika mateso, wewe Mungu unasimama pamoja nasi. Ninaombea mtumishi wako Bwana ambaye amesikiliza neno hili jioni hii, Baba wa mbinguni, ya kwamba ukasimame pamoja na yeye. Kuna wale ambao wamefika mwisho Bwana, kuna wale ambao wamekata tamaa, kuna wale mfalme wa ajabu ambao mfalme saa hizi wako na maswali mengi, wanajiuliza mfalme wa ajabu wataelekea wapi? Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninawaombea ya kwamba usimame pamoja na wao. Ninawaombea ya kwamba uweze kuwatia nguvu. Ninaomba Mungu ishie milele ya kwamba uwaepushe na mashambulizi yote ya mwovu shetani katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu wewe uko na uwezo, asante kwa sababu wewe uko na nguvu Bwana. Tumaini letu Baba liko kwako jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Nashukuru Bwana kwa sababu ya mtumishi na msikilizaji Bwana, kwa sababu jioni ya leo anapata matumaini mapya katika maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Msikilizaji, Mungu akubariki sana. Asante kwa sababu ya kunisikiliza na kuombea kwamba Bwana awe pamoja na wewe, Bwana akutie nguvu, Bwana akuongoze, Bwana akuelekeze, na ninaamini ya kwamba neno la Bwana litazidi kukuinua katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Uwe na jioni njema na Mungu akubariki.